Young Africans ni kama hapo serious kweli kweli kwenye hili swala. Ni kama watu walikuwa hawaamini kama Young Africans wanaweza kutengeneza uwanja.
Yeah, of course mwanzoni ni kama watu hawakuipa nafasi kubwa sana.
Ulikuwa miongoni mwao?
Binafsi sikuwa miongoni mwao kwa sababu najua Yanga ikiamua jambo lake ni dakika 0 tu. Na kwa taarifa ambazo mimi binafsi niko nazo, tayari ramani imeshachorwa, kila kitu kinachosubiriwa hivi sasa ni maamuzi sasa ya mwisho kukubaliana kabisa ila ramani ambayo imechorwa tunakubaliana ndio hii itendewe kazi, na idadi ya uwanja ambao unahitaji kujenga utakuwa unaingiza mashabiki wangapi, ndio kitu ambacho kinakwenda kudiskasiwa leo, lakini pia kuangalia bajeti nzima ya ujenzi wa uwanja. Binafsi napongeza kwenye hilo kwa sababu tunavyosema maendeleo kwenye ligi ama kwenye taasisi yanaambatana na vitu kama hivi. Hatuwezi tukaileti Yanga kama timu kubwa ikiwa inazidiwa baadhi ya vitu na timu kama KMC. KMC ina uwanja wake, si ndio? Singida Black Stars ina uwanja, si ndio? Kwa hiyo ili tuhitaje kama timu kubwa, mbali na kutoa makombe, mbali na kuwa na wachezaji wenye daraja kubwa, lazima pia iwe na miundombinu ambayo inakidhi vigezo vya hao wachezaji ambao inawaleta, ama ilete iwe na miundombinu ambayo inaruhusu wachezaji kuweza kufanya kile ambacho kinawaleta kwenye taasisi. Kwa hiyo binafsi kwenye hili nawapongeza na sitoshangaa Yanga wakianza uwanja hata kesho, kwa sababu ni timu ambayo ni kubwa na lazima tuonyeshe ukubwa kwa vitendo. Ukizingatia tunaenda kwenye AFCON, kama watafanikiwa kulitimiza hilo ndani ya huo muda mfupi, maana yake inawezekana vikawa viwanja ambavyo vitatumika kwenye hayo mashindano husika. Of course muda unawezekana ni mfupi sana kutimiza hilo, lakini kama hela ipo hakuna ambacho kinashindikana, si ndio bana? Kwa hiyo binafsi napongeza na natamani zaidi kuona Young Africans na vilabu vingine vikiendelea kuleta mabadiliko ya kweli kwenye mpira wetu. Nafikiri hii ni hatua kubwa sana kwa Yanga. Wameshafanya mambo makubwa mazuri, lakini hili itakuwa ni bonge moja ya surprise kwa sababu Yanga ndio timu kongwe, si ndio? Kwa hiyo ilipaswa kuwa ya kwanza kumiliki baadhi ya vitu ambavyo timu zingine hazipaswi kuvimiliki ama zinamiliki, lakini Yanga ndio ilipaswa kuwa ya kwanza kwa sababu tukizungumza timu kubwa Tanzania, sio tu kwa mataji ama kwa ubora ambao iko nao, lakini unapokuja kwenye swala umri, Yanga ni mkubwa kuliko timu nyingine yote. Kwa hiyo tulitegemea mafanikio yawe kwa vitendo, na hatua hii ambayo amefikia nadhani ni kubwa na ni hatua ambayo itaacha historia. Watatajwa Engineer Hersi Said na viongozi wengine ambao walikuwa sehemu ya ile ambayo inakwenda kufanyika. Kwa hiyo binafsi niwapongeze kwenye hilo Young Africans na mashabiki, kwa sababu wamekuwa wakiwajibika kwenye nyakati ambazo unawahitaji. Kama wanalipa hela za wanachama kwa wakati, maana yake ni kusudi la moja kwa moja la kwenda kuleta mabadiliko ya kweli.